Basi asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana Baba Kivita na Historia ya Dunia. Kumradhi, nisameheni sana kwa wote ambao mmeenda kunifuatilia kwenye makundi mbalimbali ya WhatsApp. Kifupi ni kwamba kwa sasa siwezi kuwa huko kwenye makundi ya WhatsApp kwa sababu ya uhaba wa vitendea kazi ambavyo ninavyo. Salamu nyingi ziende kwa ndugu yangu Costa Kaduma. Salamu nyingi ziende kwa ndugu yangu Jackson Baragi. Salamu nyingi ziende kwa ndugu yangu Honest kutoka Kariakoo, Dar es Salaam. Salamu nyingi ziende kwa ndugu yangu pia Sama kutoka Kariakoo, Dar es Salaam, na wote basi ambao wameendelea kutufuatilia. Hawa wao wanajiita ni wazalendo wasiochoka, wazalendo wenye mapenzi mema na taifa lao, wazalendo wenye kuipenda Afrika, wazalendo ambao wamejidhatiti kwa ajili ya kuipigania Afrika na kunyosha mstari kama ulivyo. Kifupi, kwa sasa kipindi ambapo sina vitendea kazi sasa na simu za kutumia baada ya simu kubwa kupotea. Kwa hiyo wote ambao mko katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, basi mtaniwia radhi kwa sasa sitaweza kuwa huko mpaka pale ambapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu nitakapopata simu kamili ya kutumia. Nawashukuru wote ambao mmeendelea kuchanga na kuchangia, na wote ambao mnanitakia mema ili Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nirudi kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Tuko bado Mashariki ya Kati, tuko bado Mashariki ya Kati ambapo utakumbuka mwanzoni kabisa baada ya tukio kubwa la kihistoria, tukio kubwa la kuogofya kidogo, tukio kubwa ambalo limeandikwa kwenye kumbukumbu ya vitabu vya kihistoria, japo historia na tabia ya kujirudia. Pale Hamas walipochukua majukumu makubwa ya kuvamia huko Ashkelon nchini Israel na kuua watu 1400 na kuteka watu 240 na majeruhi 800, kuacha majeruhi 800. Tukio kubwa kabisa ambapo katika moja ya waraka wa Hamas ambao walitoa punde walivyotoka nchini Urusi, walisema kwamba walifanya vile kuvamia Israeli na kuua watu na kuteka watu na kuacha wengine majeruhi na kuzua taharuki na kutupa makombora karibia 5,000 ndani ya siku moja tu, ndani ya masaa kadhaa. Hawakufanya vile kwa sababu wao ni wauaji. Hawakufanya vile kwa sababu wao ni wauaji. Walifanya vile kwa sababu wamechoka, kwa sababu wamechoka na kuteseka, kwa sababu wamechoka kuishi maisha ya kutangatanga kama digidigi katika ardhi yao wenyewe. Wamechoka na udhalilishaji, wamechoka na unyanyasaji, wamechoka na ukiritimba, wamechoka na mateso, kuuawa uawa, kupigwa risasi ovyo, kamatwa ovyo, kufungwa ovyo. Walisema Hamas walifanya vile kwa kuvamia Israeli huko Ashkeloni na kuua watu wale 1400 na kuchukua mateka 240 na kuacha wengine 800 kwenda 900 majeruhi. Sio kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu wamechoka na mateso ya muda mrefu. Ardhi yao kwa asilimia 75 iko chini ya Mwisraeli. Ardhi yao kwa asilimia 75 iko chini ya Myahudi. Ardhi wamepokonywa, uhuru wamepokonywa, uchumi wamepokonywa, siasa zao zimepokonywa, mambo yao mengi yamepokonywa, wamechoka. Ndio maana walifanya tukio lile ambalo walifanya, tukio ambalo lilisababisha dunia nzima ikabaki mdomo wazi, dunia nzima ibaki mdomo wazi kwamba Hamas sio watu wa kawaida. Zikaibuka mambo mbalimbali kwamba Hamas ni hatari, Hamas ni noma, hivi na hivi na hivi. Lakini vita vinahitaji maandalizi. Vita lazima uwe umejipanga. Vita havihitaji watu ambao ni wadhaifu. Vita vinahitaji uwe na maandalizi. Lakini wao Hamas hawakuangalia hilo na hawakupima hilo. Wao hawajali, wao ni mbele mbele yao. Hawajali una madege, hawajali una madege ya kivita, una jeshi bora, una uchumi bora, si anayekuunga mkono ni nani. Wao Hamas hawajali, wanaamini ya kwamba ipo siku, ipo siku Jerusalem itakombolewa, ipo siku Jerusalem itakombolewa. Ndivyo wanavyoamini wengi ambao wanatamani siku moja Palestina iwe huru kabisa, ndivyo wanavyoamini. Lakini mambo yalikuja yakageuka baadaye. Myahudi Ukimdhuru Myahudi, ukaua Myahudi, Wayahudi ni watu wa visasi. Nimepa stori nyuma kidogo hapo kuhusu Waamaleki, kipindi Wayahudi wanakatiza katikati hapo, wametoka Misri utumwani kulingana na Biblia inavyosema, lakini sisi wanahistoria tunaamini ya kwamba Wayahudi hawajawahi kuwa watumwa nchini Misri, hawajawahi kuwa watumwa nchini Misri, labda kama walikuwepo watu wengine. Tunafahamu kipindi hicho Misri iko vizuri, Misri ipo kwenye ubora wake, wazungu hawakuwepo, wazungu hawakuwepo. Kama kweli kuna watu walikuwa Misri ambao leo hii wanajiita Wayahudi, basi wale hawakuwa wazungu, walikuwa ni watu weusi. Lakini kipindi unapita pita katikati hapo katikati, Wayahudi ni watu wa visasi. Biblia yao imewaruhusu kuua watu ambao sio Wayahudi. Wayahudi ni watu ambao wanajifanya wao ni special kuliko watu wengine, wao ni special kuliko watu wengine, na wamefanikiwa kwa asilimia kubwa kupachika vibaraka wao duniani kote. Kwa asilimia kubwa wamefanikiwa kupachika vibaraka wao, wamefanikiwa kwa asilimia kubwa kuwaaminisha watu ya kwamba wao ndo bora kuliko watu wengine. Wamefanikiwa kwa asilimia kubwa kwamba wao ndo bora kuliko watu wengine, wamefanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kifupi ni kwamba sio watu ambao wana huruma, sio watu ambao wana utu. Hapana, hawana utu. Sasa operation ya mwanzo kabisa ilifanyika kaskazini mwa Gaza. Wakasema watu wote wa Gaza waondoke, wahamie kusini. Usije ukamwamini Myahudi. Kuna siku niliwaambia hawa mabwana, usiwaamini hawa mabwana, usiwaamini hawa mabwana, usiwaamini hawa mabwana. Kuna siku nilisema zungumza kabisa, usiwaamini hawa mabwana kabisa. Sasa kifupi ni kwamba wakasema watu wote 1,100,000 watoke kaskazini mwa Gaza wahamie kusini. So kaskazini mwa Gaza ndiko ambako Hamas walikokuwa. Lengo kubwa ni wanawasaka Hamas. Wanacheza sindimba. Hamas walipo na wenyewe ndiko wanakwenda. Hamas wamehamia kaskazini mwa Gaza, IDF wakashuka kaskazini mwa Gaza. Hamas wamehamia kusini, IDF wameshuka kusini. Hamas walikuwa katikati mwa Gaza, IDF wakaingia katikati mwa Gaza. Wanacheza sindimba. Wanacheza sindimba. Wanacheza sindimba. Sasa watu wakalazimika kuhama kuja kusini, kuepuka mauaji, kuepuka fedhea. Wakasema mwanaharamu tumpishe. Wayahudi au Waisraeli wakapiga kaskazini mwa Gaza, hakuna walichokipata. Hakuna walichokipata kaskazini mwa Gaza, hakuna walichokipata. Wakaja katikati mwa Gaza, Gaza City, Gaza City, wakapiga pale, wakapiga pale, wakaishia kuua watoto na akina mama. Piga sana, haribu majengo, piga sana. Yaani Gaza kama imegeuzwa kuwa uwanja wa mpira, uwanja wa mpira imenyooka, piga sana. Wakaishia pia pabaya, kuua watoto na akina mama, na kusababisha watu kuishi katika maisha ya shida, mzozo wa kibinadamu, njaa, magonjwa, huduma mbovu, wakafunga na mipaka. Hakuna walichofanikiwa kukipata katikati mwa Gaza, ndani ya Gaza City. Yahudi huyo. Wakashuka chini kidogo kwenye hospitali kubwa sana ya Nasser hapo katikati, kubwa sana, wakavamia, piga pale, wakaishia kupiga wagonjwa, wakaishia kupiga kuua majeruhi, wakaishia kufanya vitendo vikubwa vya hovyo. Dunia pia iko kimya, watu wako kimya. Lengo kubwa wanasema wao wanawasaka Hamas, sababu Hamas wanajificha kwenye mahospitali, wanajificha kwenye mashule, wanajificha kwenye maandaki. Kwa wao lengo lao kubwa ni kuwasaka Hamas. Hakuna walichokipata katikati mwa Gaza, hakuna walichokipata katika hospitali ya Nasser, hakuna walichokipata kaskazini mwa Gaza, hakuna walichokipata ndani ya mji wa Gaza, kwenye mji wa Gaza wenyewe hakuna walichokipata Wayahudi. Sasa wameshindwa kupata hata mateka yao, wale mateka 130 ambao wamebaki wameshindwa kuwapata. Sasa wameamua tena kushuka kusini katika mji wa Rafah. Kwenye mji wa Rafah ambako ndio mji ambao una watu wengi zaidi, mji wa Rafah na watu wengi zaidi, watu 1,300,000, 1,400,000, 1,500,000, wengi sana. Wale watu wa kaskazini wote walikuja wakakimbia, wakashuka, wakakimbia mpaka kwenye mji wa Rafah. Yaani wamekimbilia kusini, maana waliambiwa kaskazini huku ondokeni, ondokeni kaskazini huku kuna vita, ondoka tuwataki. Wakakimbilia kusini. Kusini nako Israel wameenda kule kusini, wameambiwa watu raia wote wengi wanaoishi katika mji wa Rafah waondoke mara moja, ving'ola vinapigwa, Nini wanatangaza mijini na vijijini huko, wanatangaza watu waondoke. Dunia ikasema hapana, Myahudi usifanye hivyo, utaua watu wasiokuwa na hatia. Usifanye hivyo, utaua watu wasiokuwa na hatia. Myahudi kakaidi. Umoja wa Kimataifa umeonya, Myahudi kakaidi. Si mahakama za ICC, si ICJ zimeonya, Myahudi kakaidi. Umoja wa Ulaya umeonya, Myahudi usifanye hivyo. Katika huo mji wa Rafah kuna watu wengi wakimbizi wamejaa huko ambao hawana maeneo maalum, usifanye hivyo. Myahudi kakaidi. Myahudi hivi ninavyozungumza anashambulia mji wa Rafah. Hivi ninavyozungumza, hivi ninavyozungumza, na dunia ipo kimya, na dunia ipo kimya. Sasa je, ni kweli Myahudi anatafuta Hamas ama Myahudi huyu malengo yake ni kuua Palestina, kuua tu, yani kuwapunguza Palestina? Sababu Hamas hawana uniform. Hamas hawana uniform. Kikao kinaendelea Cairo. Kikao kimefanyika Ufaransa. Kikao kimefanyika Katari. Antony Blinken ameenda. Mawaziri wa Katari wameenda. Rais wa Uturuki ameenda. Si nani kaenda, lakini bado Myahudi hakuna anayemsikiliza. Bado hali ni tete. Bado hali ni ngumu mpaka sasa. Myahudi anataka nini? Lengo la Myahudi ni nini? Lengo la Myahudi ni kuwafuta Hamas au ni kuwa tu Palestina ndio lengo lake? Kwa nini Myahudi asikilizi ya walimwengu? Kwa nini asikilizi ya mashirika ya haki za binadamu? Kwa nini asikilizi watu wanavyozungumza? Myahudi maana yeye hajaridhika na watu ambao wamekufa mpaka sasa. Kwa nini? Nini shida? Japo nishawazungumza, nishawaambia Myahudi ni mtu wa namna gani, nishawaambia muda mrefu sana. Sasa mpaka hapa ndo mnapata picha Myahudi ni mtu wa namna gani, mpaka hapa ndo mnapata picha mpaka hapa. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Asanteni sana, asanteni sana. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Amani amani kama mbinguni, amani amani kama